Ni saa 12 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Hujambo, mimi ni Regina Mziwanda. Karibu katika AMKA na BBC. Katika AMKA na BBC asubuhi ya leo, serikali ya Ethiopia na maafisa wa jimbo la Tigray wasaini makubaliano ya pamoja ya kusitisha mapigano. Wasuluhishi waonesha matumaini.
Our people have been killed for lack of food and medicine. Our children do not go to schools. Our hospitals are not functional because of the war.
Idadi ya maambukizi na vifo kutokana na virusi vya Ebola vyazidi kupanda na kuongeza hofu kwa wafanyakazi wa Wizara ya Afya nchini Uganda. Na katika gumzo asubuhi ya leo tunadurusu mwenendo wa uchaguzi wa Israel na mwelekeo wa kurejea mamlakani kwa waziri mkuu wa zamani Benjamin Netanyahu. Je, nini kimempa uthubutu huo?
Kwa sasa Israel haina ukomo wa muda wa mawaziri wakuu na ombwe hili ni la kisheria limewezesha kurejeshwa kwa Netanyahu.
Kwanza ni muktasari wa habari za dunia na msomaji ni Hamida Abubakar.
Asante sana Regina. Habari kuu asubuhi hii ni kwamba waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed amesema makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya serikali na maafisa wa eneo la Tigray ni hatua kubwa kwa nchi hiyo. Mpatanishi wa Umoja wa Afrika na rais wa zamani wa Nigeria Olusegun Obasanjo ameongezea kwamba huu ni mwanzo tu wa mchakato wa amani. Florian Kaijage na maelezo kamili.
Mkataba huo uliotiwa saini nchini Afrika Kusini baada ya miaka miwili ya vita unahusisha pia kuwapokonya silaha wapiganaji wa Tigray wa chama cha People's Liberation Front. Hata hivyo, pande hizo mbili pia ziliahidi kuruhusu ufikiaji wa misaada ya kibinadamu na kujenga upya ushirikiano wa kijamii ulioharibiwa na vita vya miaka miwili. Lakini kuna wasiwasi kwamba moja ya pande zinazopigana katika nchi jirani ya Eritrea haikuwa ndani ya makubaliano. Mamilioni ya watu wanahitaji msaada wa dharura kutokana na mapigano ambayo yameongezeka tangu mwishoni mwa mwezi Agosti.
Rais wa Marekani Joe Biden amesema ni lazima raia wake waungane kupinga vurugu za kisiasa na kujiandaa kufanya uchaguzi wa nusu muhula wa amani juma lijalo. Bwana Biden amemshutumu rais wa zamani Donald Trump na wafuasi wake kwa kukandamiza demokrasia na kuchochea hasira, chuki na vurugu kwa kukataa kukubali matokeo ya uchaguzi wa urais wa mwaka 2020. Akizungumzia shambulio la hivi majuzi dhidi ya mume wa spika la bunge la Marekani Nancy Pelosi, Biden amekiri ghasia ni matokeo ya uongo unaotokana na njama na uovu. Vilevile ametoa wito kwa raia wa Marekani kujitokeza kwa wingi na kushiriki uchaguzi huo ili kuhakikisha sheria inatawala. Rais wa Brazil aliyeshindwa katika uchaguzi mkuu wa juma Jair Bolsonaro ametoa wito kwa mamia madereva malori wanaofunga barabara kuu za nchi hiyo kurudi majumbani mwao. Vizuizi hivyo vilianza siku ya Jumapili kupinga matokeo ya kiongozi huyo wa mrengo wa kulia aliyeshindwa na mpinzani wake wa mrengo wa kushoto Luiz Inacio Lula da Silva. Waandamanaji wamesababisha uhaba mkubwa wa mafuta na chakula. Jana Jumanne, vikosi vya usalama vya serikali ya Brazil vilianza kurejesha amani nchini humo. Bwana Bolsonaro ambaye bado hajakubali kushindwa alitoa maoni yake kwa video iliyowekwa kwenye mitandao ya kijamii.
Sei que vocês estão chateados, esperavam outra coisa. Eu também
Najua mmekasirika, mna huzuni na mlitarajia matokeo tofauti na haya. Mimi pia nahisi hivyo hivyo mnavyohisi ninyi, lakini lazima tuwe na umakini na amani. Maandamano yanakaribishwa sana, ni sehemu ya demokrasia, na kwa miaka mingi hatua hii imechukuliwa na raia wa Brazili katika maeneo mengi. Sasa kuna jambo ambalo si halali, na niseme wazi, tumeweka polisi ili waweze kurudisha usalama, lakini kazi yao imekuwa ngumu kwa sababu ya maandamano. Kwa hiyo nawaomba ondoeni vizuizi barabarani, maana kila mtu anaathirika sababu ya hili. Niko nanyi na waunga mkono, tufanye mchakato huu kwa amani ili tuweze kuendelea kupigania demokrasia na uhuru.
fechadas, continuar lutando por democracia e por liberdade.
Hapo jana Jumatano, maelfu ya wafuasi wake waliandamana huko Rio de Janeiro kulitaka jeshi kuingilia kati na kuendelea kumweka Bolsonaro madarakani. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Hamida Abubakari. Unasikiliza AMKA na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tunasikika kupitia redio washirika nchini Tanzania ni Radio 1, Nyota FM nchini Kenya na Voice of Karamoja nchini Uganda. Kadhalika mtandaoni ni katika bbcswahili.com na kwenye ukurasa wa Facebook andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda.
Kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, kufuatia siku kadhaa za mazungumzo ya amani nchini Afrika Kusini, serikali ya Ethiopia na maafisa kutoka jimbo la Tigray nchini humo wamesaini makubaliano ya pamoja kusitisha mapigano baada ya takriban miaka miwili ya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Katika mkutano na waandishi wa habari, msuluhishi katika mazungumzo hayo, rais wa zamani wa Nigeria Olusegun Obasanjo amesema pande hizo mbili pia zimekubaliana mpango wa kuacha kutumia silaha pamoja na kuacha kuzuia usambazaji wa mahitaji ya kibinadamu. Halima Nyanza na maelezo kamili.
Msuluhishi katika mazungumzo haya ya amani ya pande mbili zinazopingana nchini Ethiopia yaliyomalizika nchini Afrika Kusini, Olusegun Obasanjo amesema makubaliano hayo ni mwanzo wa mchakato wa amani nchini humo. Akizungumzia hatua zilizofikiwa juu ya mpango wa kuacha matumizi ya silaha, alisema
The two parties in the Ethiopian conflict have formally agreed cessation
Pande mbili katika mzozo wa Ethiopia zimekubaliana rasmi kusitishwa kwa uhasama pamoja na upokonywaji wa silaha kwa kufuata utaratibu ulio rafiki na kuratibiwa.
as well and coordinated disarmament.
Kwa upande wake, kiongozi wa ujumbe wa serikali ya Ethiopia katika mazungumzo hayo, Redwan Hussein, amehimiza uungwaji mkono wa makubaliano hayo yaliyofikiwa.
Finally, we are confident that
Hatimaye tuna uhakika tena marafiki wa Ethiopia watatoa msaada wao katika kujenga upya miundombinu, kusaidia walioathiriwa na mzozo pamoja na kufufua uchumi wa nchi.
Naye mwakilishi wa Tigray Getachew Reda akizungumza katika mkutano wa waandishi wa habari amesema vita vimeigharimu nchi yake pakubwa.
This war was
Vita hivi vilianzishwa kwetu na kila wakati tulikuwa tayari kufanya chochote katika mamlaka yetu kusimamisha vita. Kwa kuwa tuko hapa kusaini makubaliano, walau pia kuitazama kwa kina fursa hiyo ili kuweza kuona kama tunaweza kufikia hatua ya amani na kuleta unafuu sio tu kwa watu wa Tigray, lakini kwa wakazi wote wa Ethiopia. Na ni matumaini yangu na mategemeo yangu kwamba pande hizi mbili zitaendelea kuheshimu ahadi zao na kuhakikisha kwa makubaliano waliosaini yanatekelezwa kwa utaratibu unaokidhi maslahi ya watu wetu.
in a manner that satisfies the interest of our people.
Aidha, ameushukuru Umoja wa Afrika kwa kuendesha mazungumzo hayo ya siku 10 ambayo amesema yamebeba mafanikio, ikiwemo pia kuandaa njia ya upatikanaji wa amani. Wakati huo huo, mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa katika pembe ya Afrika, Hanna Serwaa Tetteh, amesema jumuiya ya kimataifa iko tayari kuisaidia Ethiopia kufikia amani.
Hii ni fursa ya kuanza mwendo mpya. Vijana wake kwa waume ambao wamehamasishwa kupigana kwa sasa watakuwa na nafasi ya kurudi katika nyumba na familia zao. Sisi kama waangalizi tunajitolea na kuahidi kuunga mkono utekelezaji wa makubaliano hayo, na pia tuko tayari kuunga mkono mchakato huu na kutoa msaada katika mikoa yote mitatu ya kaskazini mwa Ethiopia ambayo imeathiriwa na mzozo huu.
Ni taarifa yake Halima Nyanza. Siku 21 za zuio la kukaa nyumbani kwa wilaya mbili zilizo na mlipuko wa ugonjwa wa Ebola zinamalizika mwishoni mwa juma hili. Katika moja ya wilaya hizo, idadi ya maambukizi inazidi kupanda na kuleta hofu kwa wafanyakazi wa Wizara ya Afya. Kufikia jana, kuna wagonjwa 131 waliothibitishwa na waliofariki wapatao 46 kote Uganda. Isaac Mumena ametembelea wilaya Mubende na kuzungumza na jamii kuhusu mlipuko huo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Bado hali ni tete wilaya ya kati ya Mubende na Kasanda kufuatia mlipuko wa ugonjwa wa Ebola uliotangazwa nchini Uganda mnamo tarehe 20 mwezi wa Septemba baada ya mgonjwa mwanaume wa umri wa miaka 24 kuthibitishwa Ebola ya Sudani. Licha ya Rais Museveni kutangaza karantini siku 21 wilaya ya Mubende na Kasanda, idadi ya maambukizi inaongezeka haswa wilaya ya Kasanda, anaelezea waziri wa afya wa Uganda Jane Ruth Aceng baada ya kuweka kituo cha kutibu wagonjwa wa Ebola katika wilaya hiyo siku ya Jumanne.
Our visit from Kassanda,
Baada ya kutembelea wilaya hii ya Kasanda, tumekuta bado kuna changamoto nyingi kufuatia mlipuko huu wa Ebola. Kwanza tumeangalia sehemu tunazokwenda kuweka kituo cha kutibia wagonjwa, na imetuchukua muda kidogo kuweka kituo hicho kutokana na mfumo wa dunia wa afya na viongozi wa siasa wanaoshirikiana nasi.
but also the fact that the political leaders coming on board.
Baba wa mwathiriwa wa kwanza wa ugonjwa wa Ebola wilayani Mubende anasema wanaye walianza kuugua na kupelekwa katika kliniki Na kupata matibabu ya malaria. Mwanaye wa kwanza aliyefariki kwanza aliambiwa na daktari ana matatizo katika utumbo na kufanyiwa upasuaji. Hata hivyo alifariki, na mwingine naye akashikwa na ugonjwa na yeye akafariki. Ndipo sampuli za vipimo zilipoonyesha ni Ebola ya Sudani. Yeye akawekwa chini ya uangalizi wa siku 21, anaelezea mzee huyo.
Namazeyo inaku 21.
Nilikaa karantini siku 21. Wataalamu wa afya walichukua sampuli za vipimo vyangu mara mbili na kukuta sina virusi vya Ebola. Nilikuwa na duka la rejareja, nilikuta wameiba kila kitu niliporudi kutoka hospitali. Nilikuwa nikifuga kuku, nilikuta wameibiwa. Nilikuwa na nguruwe na mbuzi, nao waliibiwa. Sasa nimebaki na wajukuu ambao hawana mama wala baba. Ukweli nina maumivu makubwa.
Batagira se ubu ndi kubonabona nnyo.
Baada ya serikali kutangaza karantini kwa wilaya ya Mubende na Kasanda, wafanyabiashara na watu wa kawaida wameathirika licha ya serikali kuwapatia chakula cha bure, unga na maharage, anaelezea mama mfanyabiashara.
Lockdown ime affect, siwezi kuuza vitu the way nilikuwa nauza vitu.
Kufikia jana, idadi ya wagonjwa waliothibitishwa wameongezeka hadi 131 na idadi ya vifo imeongezeka hadi 46 baada ya vifo vya wagonjwa watatu jana. Waliopona na kuruhusiwa ni 49.
Ni taarifa ya Isaac Mumena. Baadhi ya wakazi wa vijiji vitano na vitongoji 14 wanaopaswa kuhama ili kupisha upanuzi wa eneo la hifadhi wilayani Mbarali mkoani Mbeya, kusini magharibi mwa Tanzania, wameomba uongozi wa juu wa nchi hiyo kusikiliza hoja zao, kwani wamekuwa hapo kihalali na kwamba maisha yao yanategemea kilimo katika maeneo hayo. Wakazi hao wamepaza sauti kufuatia waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Dr. Angelina Mabula kutangaza kuvifuta vijiji na vitongoji hivyo kupisha shughuli za uhifadhi. Leonard Mubali na maelezo zaidi.
Mjadala umeendelea katika baadhi ya wakazi wa wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya kusini magharibi mwa Tanzania ambao wameguswa na tangazo lililotolewa na Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi wa Tanzania Dr. Angelina Mabula kuwataka watoke katika vijiji hivyo vitano ili kupisha hifadhi ya taifa.
Hivi vijiji ambavyo vina idadi ya watu 21,252 vinatakiwa visiwepo kwenye hayo maeneo. Tunaposema vinatakiwa visiwepo, manake hata ule usajili wake unafutwa.
Lakini baadhi ya raia wenyewe ndani ya vijiji vitano vilivyohamishwa na wakazi wa wilaya Mbarali wanasema nini?
Mimi naitwa Zaire Daudi Mwanda, ni mkazi wa Ubaruku. Tumeshangaa kwamba waziri anakuja kutuambia sisi hapa tuhame, wakati serikali hiyo yotiifu sisi tulikuwa tunaishi kata ya Msangaji. Baadhi ya watu wamehamishwa kata ya Msangaji. Tuliona tupishe hifadhi ile ya kata ya Msangaji kuanzia kijiji cha Msangaji, tukaona kwa sababu ni jambo jema la serikali linahamisha kwa ajili ya uhifadhi, tukaona tuondoke ili kusudi kupisha majukumu ya serikali yafanye jinsi inavyotaka yenyewe. Tutakwenda wapi? Tunaomba Mheshimiwa Rais atuangalie kwa jicho la huruma ili kusudi sisi tuendelee kubaki na kufanya majukumu ya kilimo ili kuendesha maisha.
Naiomba serikali iangalie changamoto hizi kwa jicho ya huruma.
Naitwa Musa Fundi Mwanandi. Mwanzo waliwahi tuhamisha Chankonde na sasa wametuhamisha kata ya Msangaji na vijiji vya Ukwaheri na Ikoga, na leo hii waziri anakuja anatoa kauli, tunaenda wapi? Tunatoka taratibu kwa misingi ipi? Tunaondoka na nini?
Hata hivyo, Waziri Mabula mbele ya kamati ya mawaziri 8 na wananchi alielezea mchakato uliofikiwa kabla ya kutangazwa hatua hii.
Wataalamu wetu wamezunguka katika yale maeneo ambayo yaliandikishwa vijiji kihalali. Tathmini inaonyesha ni 46% wako kihalali kwa mujibu wa sheria kama vijiji vilivyoandikishwa. Wenye kustahili fidia, kazi itafanyika na hawataonewa, hataonewa mtu, fidia itapatikana kwa wanaostahili.
Naam, taarifa hiyo ya Leonard Mubali inatuelekeza viwanjani kwake Shadrack Mwansasu.
Asante sana Regina Mziwanda. Tuanzie barani Afrika ambapo jana Jumatano kumechezwa michezo kadha kadha ya kombe la shirikisho. Miongoni mwa matokeo ni kwamba klabu ya Rivers United kutoka pale Nigeria iliweza kuibamiza 5-0 na Young Africans ya Tanzania ikatoshana nguvu na klabu ya African kutoka nchini Tunisia kwa sare bila kufungana. TP Mazembe ya DRC wao wakachomoza na ushindi wa bao 2-0 wakiwafunga Royal Am ya Afrika Kusini. Na kwenye klabu bingwa Afrika kwa upande wa wanawake pale nchini Morocco jana, Detma Girls ya Liberia wakachapa 2-0 na Simba Queens kutoka Tanzania. FAR Rabat wao wakiwa ni wenyeji wakashinda 2-1 dhidi ya Green Buffalo. Leo hii kutoka kuna michezo, Mamelodi Sundowns watakuwa wakichuana dhidi ya Wadi Degla na TP Mazembe watakuwa dimbani pia wakiwakabili Bayelsa Queens. Kwingineko kwenye tennis kimataifa, nahodha wa tennis Emma Raducanu chini ya kocha wake Anne Count Vogue ameiambia BBC kitengo cha michezo na amethibitisha kwamba jeraha la kifundo cha mkono cha Emma Raducanu limeweza kudhibitiwa. Ama Raducanu alijiondoa katika timu yake ya Uingereza kwenye ushiriki wa fainali za Billie Jean Cup za wiki ijayo baada ya kupima mkono wake na kufanyiwa matibabu. Kwenye mchezo mwingine katika masumbwi, bondia Johnny Anthony Joshua amesema kwamba yu tayari kupambana na mpinzani wake wa zamani Dillian Whyte akirejea dimbani mwaka ujao. Joshua miaka 33 anafikiria zaidi juu ya wapinzani wake wajao baada ya kupoteza mechi katika michezo mbalimbali ya marejeano.
Naam.
Kwa ufupi ni hayo tu asubuhi ya leo, Regina. Shukran sana.
Shukran.